Huku shamrashamra za Krismasi zikizidi kunoga, mtazamaji, maeneo mengi ya katikati mwa jiji la Nairobi yamesalia mahame, huku maduka yakifungwa tayari kuanza msimu wa sikukuu. Lakini kwenye vituo vya usafiri wa umma, kwa mfano Machakos Country Bus na Tea Room hapa jijini Nairobi, wasafiri walikwama kwa muda mapema hii leo, huku nauli ikiongezwa maradufu. Hata hivyo, wameelezea azma yao ya kufika mashambani kama ilivyo desturi, licha ya changamoto za usafiri. Mwanahabari Mark Namaswa alitembelea vituo hivyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Jiji la Nairobi kwa kawaida huwa na shughuli nyingi, na ifikapo msimu wa Krismasi kilele kipya hufikiwa. Kwenye kituo cha Machakos Country Bus, abiria kuelekea maeneo ya Ukambani na magharibi mwa Kenya wamewasili. Wengine suti zao wamezipiga pasi sawa sawa. Je, kuna nini?
Nilikuwa nimetoka Mombasa jana kuelekea kwetu kule Kisumu. Lakini kusema kweli saa hii kusafiri si mchezo, maana najua kuna changamoto zingine ambazo na huwezi ukatatua kwa sasa.
Changamoto za usafiri msimu huu si haba, kama anavyoeleza mama huyu.
Ile gari nilikuwa nimekata si hiyo, tumepewa gari ingine. Sasa hiyo tumefika hapa tena wamebadilisha kwa gari ingine, wametuacha hapa.
Kwenye eneo la kupakia matatu la Tea Room, hali ilikuwa ile ile, misongamano na nauli kuongezwa maradufu.
Bei ni kali siku hizi, imetoka 500 mpaka 1200.
Aidha, tulitaka kujua ni upi msukumo wao wa kusafiri msimu huu, wakifahamu fika kwamba kutakuwa na ukosefu wa magari na misongamano.
Christmas kwetu kuna kuanga na sherehe kubwa. Sasa inanibidi niende tuungane na wenzangu.
Ukipata kazi kwa wakati kama huu, kama Disemba na hii, lazima uende huko nyumbani pia wasalimie wazazi wako, mkae naye pamoja, msherehekee pamoja, ndio wao pia wasikie raha, wajue kumbe kweli hivi vijana wetu wanatukumbuka saa zingine.
Safari ya Mombasa hadi Kisumu iliyogharimu shilingi 1500 awali ikapanda hadi 2500. Madereva walikuwa na majibu.
Nauli imepanda kidogo, leo hiyo watu hawajasafiri sana, lakini kanjua wanafunga huko barabara, tuendi, wanalipisha pesa mingi, tutafanya namna gani?
Saa hizi ni kama 2000 na inakuwa shilingi 700, 800. Juu ya watu usafiri ni wengi sana na gari zimekosa.
Wasafiri wengine wakaonekana wakibeba mizigo kama masanduku, magodoro, vitanda na hata milango mithili ya kuhama, na wana sababu zao.
Pana siku ama naama hapo tu kuna nguo zangu na mzigo zingine pia napeleka huko nyumbani, ambayo naweza kuwapatia wazazi wangu na wale familia ambao wako huko.
Bila shaka Wakenya wanapenda likizo, na changamoto za kusafiri au hata amri za Magufuli haziwezi kutia kikomo desturi ya kuelekea mashambani kila mwisho wa mwaka. Mark Namaswa, KTN Leo.